وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nahtafia ahyanan, sengine utembee miguu chuma mara nyingine, sio saa zote. Kwa nini? Katika hikma ni hizi akhmus zipate kugusa chini, ama tena ikiwa ni sehemu ya changarawe ikikanyaga pia fanya damu yako yatembea vizuri kwenye mwili na ubongo na wakada. Katika faida ya sengine kutembea miguu chuma, sengine si saa zote, baadhi ya nyakati utembee miguu chuma kwa ajili ya hizo akhmus hazigusi chini. Ndio maana wakaigiza kutoka kwenye dini hii. Utapata sasa watengeza viatu ambavyo vina kama vitu ambavyo kanyaga vya kudunga dunga, iwe ni kama masaji ya miguu yako yapata damu kutembea vizuri. Hii imetoka kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sengine watembea miguu chuma, na hasa ikiwa ni sehemu ya changarawe ni mzuri, yale mawe mawe kikanyaga kwenye hizi akhmus yafanya ubongo wako uwe vizuri na damu itembee vizuri kwenye mwili.